Ni maonesho ya tano ya mfuko wa programu za uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kanda ya Mashariki ambayo yanafanyika katika mkoa wa Morogoro. Na kama unavyoweza kuona nyuma yangu ni mabanda mbalimbali ya taasisi ambazo wameweka hapa kwa ajili ya kukutana na wananchi pamoja na wadau mbalimbali ambao wanahusiana na masuala mbalimbali. Nimezungumza na baadhi ya viongozi wa taasisi hizi, lakini pia tumezungumza na wananchi kutaka kujua ni kwa namna gani ambavyo maonesho haya, namna ambavyo yameweza kurahisisha kupatikana kwa huduma wanazozihitaji. Langu jina naitwa Nicholas King, Mwanalusi, mwana wa Pakaya. Ungana nami kujua ni kwa namna gani ambavyo maonesho haya yamekuwa na manufaa makubwa kwa wakazi wa mji huu wa Morogoro.
Nafasi hii kwanza kujifunza juu ya programu ambazo tuko nazo katika mkoa wetu, lakini pili, nyinyi binafsi mtatumia nafasi kubadilishana uzoefu katika maonyesho ambayo yanafanyika na programu ambazo ziko katika maonyesho haya. Lakini tatu, mtatumia nafasi hiyo ya uwepo hapa kubadilishana uzoefu wa kazi mnazofanya, changamoto na fursa, ili kila mmoja wetu asiweze kurudia makosa ambayo ameweza mwenzake kuyapitia katika programu anazofanya. Kwa ni wasihi waonyeshaji na wana maonyesho, ni wasihi wafanyabiashara na wajasiriamali ndogo ndogo mlioko hapa, tumieni nafasi si tu kwa maana ya kukaa kwenye eneo lako, lakini pia kwenda kupata uzoefu kwenye taasisi nyingine.
Tutatumia maonyesho haya kama fursa ya kutambua na kujifunza ni nini mifuko hii inafanya, na sisi tujitathmini kuona ni kwa namna gani yale yote yanayofanyika yanaleta matokeo chanya kwa wananchi kama ambavyo serikali inatarajia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufikia mwezi Machi mwaka 2022, mifuko na programu za uwezeshaji zimetoa mikopo na dhamana na ruzuku za jumla ya shilingi trilioni 5.38 kwa wajasiriamali milioni 8.8, wakiwemo wanawake milioni 4.5 na wanaume milioni 4.2. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufikia mwezi Machi mwaka 2022, mifuko na programu za uwezeshaji zimetoa mikopo na dhamana na ruzuku za jumla ya shilingi trilioni 5.38 kwa wajasiriamali milioni 8.8, wakiwemo wanawake milioni 4.5 na wanaume milioni 4.2.
Kwamba wananchi wote au shughuli zote zinafanyika juu ya ardhi. Sasa katika maonyesho haya ambayo kauli mbiu ni uwezeshaji wananchi kiuchumi, sisi tupo kwenye maonyesho haya tukionyesha shughuli zote zinazofanywa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kwa maana moja au nyingine zinawagusa wananchi moja kwa moja kwa shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Sasa kama Wizara ya Ardhi, wasimamizi wa sekta ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, tunazo shughuli mbalimbali. Kwanza tuna upangaji wa ardhi. Kama mnavyofahamu, upangaji wa ardhi maana yake ni ule unaoainisha matumizi mbalimbali ya ardhi katika maeneo ya vijiji na mijini. Lakini pia ardhi hiyo ikishapangwa, maana yake ni kwamba ni lazima ipimwe. Kupima maana yake ni kwamba tunaiainisha hii ardhi ambayo sasa imetengenezewa matumizi, sasa tunaipima. Tukishaipima maana yake tunaainisha ukubwa wa ardhi pamoja na lile tumizi litakalokuwa linafanyika pale. Sasa tukishaipima then hii ardhi tunaimilikisha. Tunapomilikisha maana yake ni kwamba sasa tunamgawia mtu ardhi iliyopangwa na iliyopimwa.
Kwa majina naitwa Fatma Jumanne, ni afisa kutoka BRELA. Tupo hapa viwanja vya Jamhuri Morogoro kutoa huduma zetu kama wakala wa usajili wa leseni na biashara. Na mwitikio umekuwa mzuri, watu wanakuja kupata huduma zetu mbalimbali, na huduma zilizokuwepo hapa tunasajili majina ya biashara, makampuni, tunatoa leseni za viwanda na biashara, na pia tunasajili alama za biashara na huduma kwa wale wateja ambao unakuta wana biashara zao na kwenye biashara zao wana product mbalimbali ambazo wanazitengeneza, basi zile alama wanazozitengeneza kwenye biashara zao tunazisajili na kuwasaidia kuzilinda zile alama zao za biashara.